Yeah, okay. Hey, ni aje guys, mambo vipi? Yeah, kwa majina naitwa Dayonga, ni producer wa music. Sa today nimewaletea jambo langu, nataka tufundishane jinsi ya kupiga mziki wa Bongo Flava. Yeah, nadhani tuwe pamoja na kuwa msikivu. Kama unavyoona mbele yangu hapa kuna FL Studio ambayo tempo yake ni 130. Ni jambo ambalo la kuzingatiwa sana kwenye tempo na melody. Tempo cha msingi na uwe na melody, nikimaanisha kodi uwe nayo kichwani, then ndo unaipiga. Hapa beat yetu nataka tupige tempo ya 100 labda na tano hivi. Tunataka tufanye Bongo Flava iliyochangamka. Yes. Yeah, ambayo tempo yetu ndio hii hapa. Mimi kuna melody nayo kichwani hapa, nataka tuelekezane. Cha kwanza kabisa unaingia kwenye insert, unatafuta plug yako. Mimi nafungua Purity. Then yeah, naingia kwenye preset hapa, naangalia plug yangu ipi nitumie, labda hata hii tuangalie. Yeah. Yes. Dun, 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 dun. Nataka tupige hapo kwanza. Dun. Yes, baada ya hapo unazijazia kwenye kodi ili ziwe zina mvuto. Unahesabu tu hizi 1, 2, 3, 4, unaweka cha juu tena hivyo hivyo. Chini hivyo hivyo. Ya, ukishamaliza unasikiliza kama kodi zako ziko sawa au rasha. Yes, baada ya hapo unataka labda kuicompose, naminya hat 0. Ya, una compose hapo, unaweza kuchezesha chini hapo ili zionekane zimepigwa live. Yeah, iwekea labda hapa. Yes. Yeah, baada hapo naminya control A, then naminya control B. Nazipestia kwa mbele ili zikamilishe mzunguko. Ziwe kwenye baa 4. Baada ya hapo narudi kwenye nani yangu hapa, labda nataka kuifanyia effect, naipeleka kwenye master kama kawaida, labda naiwekea reverb kidogo. Yes, naipigia filter chorus, fruit chorus hiyo. Yes, parametric. Sometimes kama uelewi kwa maneno unaweza kuwa unaangalia hata vitendo unavyofanya. Yeah. Yeah, baada ya hapo nataka labda niongezee na kitu kingine. Labda nachukua hata hii acoustic guitar. Naiweka hapo. Then na copy na paste. Yeah. Tayari kabisa. Yeah, labda naiwekea na string. Kama unataka uambatanishe na kitu ni copy na kupaste na kuweka sample ambayo ina mvuto nzuri. Yeah, labda naweka string yangu hiyo na copy na paste. Yeah, na play.
Ndio unaona iko sawa. Then naipeleka kwenye mastering, nakuja hapa route to free mixer track, then naishusha chini, maana strings zote inatakiwa kuwa chini, isikinzane na vinanda vile ambao ni unataka kuviweka kama main. Baada ya hapo, ukiona umekamilisha kupiga vitu vyako, una save beat yako hapo, labda tunaandika new Bongo Flava. Baada hapo unakuja kwenye auto hapa, unaangalia sehemu gani ambayo uweke beat yako. Ya, mimi kuna sehemu yangu hapa naweka hapa na select then na save. Yeah, okay. Tusha na save hapo. Yeah, hakikisha guys una subscribe, una like na comment na kuminya kialama cha kengele. Pasipo kufanya hivyo, hii video inaweza kukata ndani ya dakika 2-3. Ukisubscribe hapo, yeah, unaweza kuangalia video hii mpaka mwisho. So tunaendelea. Mimi hapa kuna kinanda changu hapa nataka nikiongezee hapa. Nataka labda niingie kwenye plug yangu yoyote hapa, niingie kwenye Harmless, natafuta kalimba. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Yeah, kalimba hiyo. Yes. Na copy hapa na ipaste hapa. Then naingia kwenye yes. Naingia kwenye ding, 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 ding. Naisogeza, naiweka mbele hapa labda. Naishusha kwa chini. Unapandisha juu. Yeah. Ding, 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 ding. Yeah. Ding, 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 ding. Naleta hapa labda. Yes. Yeah. Naweka alama cha kivuli hapa na sogeza. Hii na yenyewe na sogeza hapa na ivuta kwa nyuma hapa. Hakikisha unapopiga biti yako usitoke nje hivi vivuli. Ukitoka nje hivi vivuli unakuwa umetoka kwenye kodi. Then ina delete ya nyuma. Ya, tunakuja kwenye hichi kibox then tuna iwekea kivuli chekundu hapa. Unaminya na enter hapo. Baada ya hapo unaipestia ili tupate raundi mbili, control B. Yes, imecheza kidogo hapo, tunaisogeza tu. Yeah. Chaisogeza hapo, mimi nimeona kodi yangu iko juu sana, tunaishusha kwa chini hapo. Yes. Naona iko juu sana. Nakuja kwenye master huku naishusha. Naiwekea parametric hapo. Yes. Baada ya hapo unaileta huku kwenye uwanja wako wa kupanga hapo. Then unaminya kwenye song.
Drums hapa. Yeah. Tafuta log drum yangu hapa. Yeah, hapa. Yes. Log drum hii. Yes, search hapa. Yeah. Yeah, hakikisha unapanga vinanda vyako kwenye kivuli humu. Yeah. Naiwekea hapa kivuli then naicopy, maana nataka ipige mara mbili. Then hii ya mbele yangu naipandisha juu hapo kuangalia vibe zisifanane huku na huku. Inabidi tofauti kidogo. Yeah. Yes. Baada ya hapo tunatafuta hata shakers, ni wewe tunataka kuweka kitu gani kwa wakati huu. Tunaangalia labda shaker. Shaker. Unatafuta shaker kali. Unachukua hata hii hapa unaweka. Then unaifit, unaiweka hata hapa chini. Then unaifit to tempo. Maana siku zote inaweza kaja hapa afu kaja na tempo tofauti. Kama hapa tumeminya fit to tempo imekuja na 110. Unaingia hapa kwenye kiwevu, then unakuja fit to tempo hapa. Unaminya 100, unaminya 75 au 100. Unaminya kwenye 75 ili ije kwenye tempo yetu ya 105. Then una play. Ya, baada ya hapo kwenye mastering yangu hapa na mute master ambayo ni hapa, ambayo inakujaga hiyo automatic limiter hii. Tunaiwekea Brad Overdrive, ndio iko poa zaidi kwenye ku balance muziki na ina boost. Yes. Labda hapa nataka tupige snare ta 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 ta, snare au rims zile kama vistiki fulani hivi. Yeah. Tunachukua hata hii hapa tunaitengenezea sehemu yake hapa. Ta, ta, ta. Yeah, unaingia ndani hapa unainani kama kawaida hapa. Tap. Then control B. Yes. Tunakuja tunaileta huku tunaipanga. Ndio wetu hapa. Kishaipanga unaminya kwenye song hapa. Ukishapiga snare una uwezo wa kuzima hii tempo yako. Yeah, unaweza ukasogeza hichi kidude kwa juu hivi ili kuweka muziki wewe una malindimo fulani hivi. Then baada ya hapo, yeah, unaweza ukatafuta hata konga, yani vidude vidude tu dambo dambo fulani. Tutafuta konga hapa.
Yaani inabidi ufanye vitu ambavyo unahisi wewe nikiweka kitakuwa sawa. Yeah. Baada ya hapo unapigia base hapa. Tunaweka labda base hapa, tunatafuta base kwenye morphine hapa. Ingia kwenye plug yako hapa, unatafuta base. Labda naweka hii. Yes. Nashusha hivi kwenye equalizer hapa. Unaweza kupandisha hata juu kidogo. Hizo ni setting tu za plug ambapo wewe mwenyewe unaweza ukaamua useti vipi. Ni uamuzi wako mwenyewe. Dun, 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 dun. Yeah. Yeah, labda tena tukakopi tukaileta hapa. Yeah, baada hapo hii tunaweza tukaichukua tukaiweka hapa, tukaishusha kwa chini, hii tukapandisha juu hapa. Yeah, hapa kwa chini hapa. Yeah, unaweza ukairudisha tena hii kama kawaida, unaiwekea kivuli chekundu hapa, then una control B. Ya, baada ya hapo unatafuta kiki, labda tutafute kiki zile ambazo hata zimeshapigwa zile za group, unaweza ku search hapo 4 loops. Ya, tunataka tukachukua hii hapa, alafu tukaifit to tempo ili iwe kwenye tempo yetu hapa. Kama kawaida unakuja kwenye kiwevu, unakuja kwenye fit to tempo, then una 175 hapa au 100, ni uamuzi wako wewe. Tunaisikiliza hapa, tunaishusha chini kidogo. Tayari kabisa.
Tuongezee kinanda hapo. Hakikisha unakuwa na jambo kichwani, ndio unaliwasilisha kwenye biti lako. Yeah, tunairudisha tena hii. Tunaiweka hapa. Yeah. Tunakopi, tunaileta hapa. Kukopi kwa design hii unaweza yani kuichota, unaweka kivuli chekundu, then unaminya kwenye kibodi chako kimshale kilichopanda juu. Sijajua sasa kibodi chako kikoje. Then unaminya na enter, afu unaivuta tu, unaacha kimshale unaivuta. Yeah. Yes, unaweza ukaipeleka kwenye mastering yako ili uifanyie effect. Mimi nimeona kavu sana. Ukiona kinanda kikavu unaweza ukakifanyia effect, ukiona kiko sawa unaweza ukakiacha hivyo hivyo, is up to wewe. Mimi nataka tuweke reverb hapa labda. Yes, kinanda changu hicho na cut na kiweka kwenye pattern yake ambayo hapa nataka nikikopi afu nikipestie kwenye plug nyingine ili viwe vina viwili tofauti. Nataka nikikopi hapa na pastie labda kwenye Purity hapa. Tafuta kinanda chengine ambacho nahisi kita sound vizuri. Mimi hata nachukua labda ile Wish ile mluzi fulani. Yeah, naipestia kwenye pattern yake hapa. Naipandisha juu na yenyewe naipeleka kwenye mastering, peleka hapa, Naiwekea reverb hapa. Naishusha chini kidogo. Naweka hapa, vitakuwa vinajibizana hapa. Yes, good vibe maniga. Si umeona kadri tunavyoongezea vitu kwa muziki wetu unazidi kuwa mzuri zaidi. So usiogope kupiga kitu chochote ambacho unahisi unacho kichwani. Hata kama unashindwa vipi, wewe pambana, pangaranyua pangaranyua mpaka kikae sawa. Baada ya hapo tuna arrange beat yetu. Tunakata kile kinanda kikaa kwenye pattern yake. Tunakata bass hapa. Tunakuja tuna paste kwenye pattern ambayo haina kitu. Ya pili ina kitu, ya tatu, ya nne, ya tano tunaweka bass yetu hapa. Hapa tunakuja tunaipanga hapa. Ya, tunarudi tena pale mwanzo kwenye vinanda vyetu, tunachukua ile log drums tunaweka kwenye namba 6. Yeah. Hapa. Ya, hii mzunguko wake kwa mdogo tunaivuta hapa, tunaiweka. Then tunakuja tena hapa. Hii kalimba unaiweka na yenyewe hapa sehemu yake namba 7. Tuweka hata hapo kwenye namba 4 tu, sio lazima ikae kwenye namba yake. Yeah. Then tunachukua string tunakata, tunaileta kwenye pattern yake na yenyewe. Tunaziweka kwenye pattern ili tupate itupe uhuru wa kupanga beat. Then tunazi duplicate hizi. Yeah. Hapa nataka labda tupange yes. Kwenye kupanga beat hapa ni wewe uamuzi wako, beat yako ifungue kwa style gani. Mimi hapa nataka labda kiki zitoke hizi. Natoa kiki, natoa labda snare hii na hii labda percussion, drum, bass. Ni wewe tu unataka beat yako ianze kwa style gani. Labda umeona hapo nilipokuwa napangua vinanda hapo, ni mojawapo ya njia ya kupanga biti. Unachukua kinanda gani kianze, kipi kibaki, kipi kifuate nyuma yake, ni wewe tu. Kwa hiyo hapo mimi nilikuwa nataka biti yangu ianze kwa staili hii.
Baada ya hapo unaweza ukatafutia rolling na zile crash zile, kuweka viashiria vya kujua msanii kama anataka kuingizia kuimbia ajue kwamba hapa verse inaingia au chorus. Labda tunaweza tukaweka hii crash then tukatafuta rolling hapa. Yeah, rolling. Yeah. Yeah. Tukachukua hata hii tujaribu ngoja. Tuna fit to tempo hapa. Yes. Unaichezesha hapa ili ikae sehemu yake. Hakikisha imekaa vizuri ndo unaendelea na kitu kingine. Unaona? Unaweza ukakati hiyo hapa ukaisogeza pembeni ili upate uhuru wa kuvichekecha hivi vidude unavikatakata kuviweka sehemu yake ambayo unahisi ni sahihi. Unaingia kwenye nani hapa. Yaani labda unashusha. Yeah. Yes, unarudi hapa unaiweka kwenye line kama kawaida. Hapa utakuwa umeweza kupanga rolling yako. Ngoja tusikilize beat yetu. Nadhani kufikia hapo, na ukiweza kufanya hivyo utakuwa umeweza kufanya mziki wa Bongo Flava. Hatutaki kufanya mambo mengi sana, maana mziki unaweza kupiga vitu vingi, vitu vingi na vingi na vingi. Sasa inabidi uchague tu main vinanda vyako kadhaa ambavyo unajua vitakaa kwenye beat yako. Then msanii akiingiza sauti anakuwa na uhuru. Unaweza uweze kuandikia melody zake ikawa mzuri zaidi. Tusikilize mziki wetu then tutajua nini kinachofuata. Ila kwa hapa nadhani ni mwisho. Utakuwa kuna jambo umegain. Yes guys, na asanteni sana kwa usikivu wenu. So nadhani tutakutana next time. Cha msingi tu msisahau kusubscribe na kulike na kucomment, kubofya kilama cha kengele kile ili uweze kupata kazi zangu kwa urahisi. Nadhani hayo tu. Nadhani tutaonana time nyingine kwa mambo mengine tena. So to enjoy music.
Bye my people.